Kwa ufalme wa Mungu si kuishia kula na kunywa, isipokuwa ni haki, ni amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hatumfurahii Mungu kwa sababu tumekula na kunywa. Hapana. Kama mtu ana furaha kwa sababu amekula na kunywa, lakini haki zake nyingine za wokovu hana, ujue hajakuwa na ufahamu mpana wa kiroho. Kama mtu anafurahi tu kwa sababu amekula jana, amekunywa chai asubuhi, anasema haleluya, naenda mbinguni, lakini amani kwenye maneno mengine hayaoni, hana ufahamu wa kiroho. Kama mtu amekula na kunywa lakini hana amani na hana furaha, hana ufahamu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ufalme tuliomo si tu kula na kunywa, isipokuwa ni haki, amani, furaha. Amen. Haya mambo ingawa yako katika ufalme, Bwana Yesu alifundisha kwenye Injili ya Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 12, Bwana Yesu alifundisha akasema hivi, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio watakaoteka. Ufalme wa Mungu tena upatikane kwa nguvu na wenye nguvu wauteke. Anamaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba ndani ya ufalme wa Mungu kuna vitu ambavyo yuko ambaye anaweza kukuzuia usivipate, lazima uwe na nguvu ya kuvichukua. Ndani ya ufalme wa Mungu ambao umeingia kwa kuokolewa, maana Biblia inasema alituhamisha kutoka ufalme wa giza akatuingiza huku. Ndani ya huo ufalme kuna mambo ambayo lazima uyadai, uyapambane, uyapambanie, uyapate kwa nguvu. Mojawapo ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio automatic. Isaya alivyosema yeye ni mfalme wa amani, ukasema tu kwa kweli ni mfalme wa amani, yeye ni amani. Hapana, kuna mambo yanaweza kutokea yakakuondolea amani kabisa, ukaibiwa amani, ukawa unaishi maisha ambayo hauna amani, hauna furaha, huoni chochote, umejaa msongo wa mawazo kwa sababu unaona vitu haviendi, kwa sababu unaona mbona hiki hakisogei, unakosa amani. Lakini kumbe ni kwa sababu yuko adui ambaye yeye kazi yake ni kuiba amani. Ndio maana Biblia inasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10a anasema hivi, mwivi haji ila achinje, aibe na kuharibu. Haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Anaiba nini? Target ya kwanza, anaiba amani, anaharibu amani, anaondoa kabisa amani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Kwa sababu hiyo ndio maana Paulo akaliambia kanisa la Efeso kwenye ile sura ya 6 ya Efeso mstari wa 10 hadi wa 12, Biblia inasema hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika uweza na nguvu za Mungu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, amen, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, haleluya, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio kusema hizi falme ndizo falme ambazo zinaondoa, zinaiba, zinaharibu amani ambayo Yesu alisema, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa. Je, falme hizi zinatumia nini ili kuniibia amani? Zinatumia nini ili kuharibu amani? Zinatumia nini ili kuondoa amani ambayo Yesu alikupa ulipookoka? Zina njia nyingi zinazoweza kutumia, lakini njia kubwa sana, adui ama hizo falme zitatumia mifumo ya kimila na desturi katika makabila, katika koo na katika familia. Pamoja na kwamba kuna njia nyingi, lakini njia kubwa sana, falme hizi zitatumia mifumo ya kimila na desturi za kimila katika makabila tuliyotoka, katika koo tulizotoka, katika familia tulizozaliwa. Sasa hiyo mifumo ya kimila na taratibu na desturi kwenye makabila na ukoo na familia, adui atatumia kwanza madhabahu za miungu ya kikabila, miungu ya kiukoo au miungu ya kifamilia. Amen. Lakini pili, falme hizo zitatumia maagano na mikataba au mapatano yaliyofanywa na mashetani kwenye hizo koo au hizo familia. Kwa watatumia madhabahu zilizoko kwenye ukoo ulikotoka au hata zile za kikabila au hata za kifamilia. Lakini pia ata adui ili kuharibu hiyo amani Anaweza kutumia pia maagano na mikataba au mapatano ambayo yamefanyika kwenye ukoo au yamefanyika kwenye familia na ule upande wa pili wa giza, aidha kwa kujua au kutokujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo sababu jambo la kwanza Mungu anataka tuwe tunalifanya ama lifanyike ni kushughulikia madhabahu za miungu. Bwana asifiwe. Unajua, ndio maana wakati anamtokea Gideon alipokuwa anafanya kazi ya kupepeta ngano kwenye shinikizo, alipomwambia Bwana yu nawe e shujaa, wakati Gideon anashangaa shangaa, Mungu alipomwambia wewe ni shujaa, utakwenda kuwapiga Wamidiani kwa uwezo huo uliokuwa nao huo huo. Baadaye Mungu akamwambia kuanzia mstari wa 25 akamwambia, sasa sikiliza Gideon, nenda nyumbani kwa baba yako ukaiangusha ile madhabahu ya Baali na ukayakata yale maashera. Maana yake nini? Kwenye nyumba, kwenye familia ya Gideon kulikuwa na madhabahu. Kwa kuna madhabahu za kifamilia, aidha unazijua au huzijui. Kuna madhabahu za kifamilia, hasa kama tumetoka kwa wazazi ambao walikuwa hawajaokoka, au wakati mwingine hata wameokoka lakini hawana ufahamu wa neno la Mungu. Yawezekana kabisa kuna madhabahu kwenye familia tulikozaliwa. Ndio maana Gideon anaambiwa nyumbani kwako kuna madhabahu ya Baali. Sasa ili nikutumie utumishi wako na nguvu, shughulikia kwanza madhabahu ya familia yako. Nenda kabomoe, nenda kaangushe. Amen. Sasa Gideon anasema ngoja mimi niende usiku, mchana wataniona. Hey, Bwana asifiwe sana. Akaenda usiku kubomoa madhabahu iliyokuwa nyumbani kwa baba yake. Mimi hapo nitajifunza kitu, sijifunze kwamba Gideon aliogopa mchana, ila najifunza vita ya usiku. Amen. Sijifunzi kwamba kwa sababu Gideon aliogopa mchana wataniona. Mimi najifunza kwamba vita hii nzuri ya kupambana na madhabahu za shetani ni usiku. Haleluya. Nitakwambia ni kwa sababu gani. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Kumbukumbu sura ya 7. Adui wa amani yako lazima umsambaratishe. Biblia inasema wakati Bwana wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao. Unaona, kumbe tunaweza tukafanya maagano na nguvu za giza, aidha kwa kujua au kwa kuto kujua. Usifanye agano nao, wala usiwahurumie wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Mstari wa 5, lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Haleluya! Sasa haya yalikuwa ni maelekezo ambayo Mungu kwa kinywa cha Musa anawaagiza wana wa Israeli. Anasema hivi, nisikilizeni nyewe wana wa Israeli, Bwana atakapowatoa hao maadui zenu, hao Wahivi, hao Wahiti, hao Wayebusi, hao Waamori, hao Wakanaani. Wiki ile ya juzi tulikuwa tunaongelea sana habari ya kusafisha hekalu. Bwana asifiwe sana. Atakapowatoa ninyi muwapige, msifanye agano na wao, lakini fanyeni hiki: vunjeni madhabahu, kateni maashera yao, zibomoeni kabisa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachokisema? Hivi kwa nini Mungu aagize hiki kitu? Adui huwa anaoperate kupitia madhabahu, kama vile Mungu anavyofanya kazi kupitia madhabahu. Madhabahu iliyoko ndani ya moyo wako au madhabahu ya kanisa. Amen. Mashetani na wenyewe wanafanya kazi kupitia madhabahu ambazo bado zipo katika maisha ya mtu, zimesimama. Ndio sababu Mungu anasema nyinyi sikilizeni, hao mkiwafukuza, mkiwapiga, mkawafukuza, alafu madhabahu zipo, watazifuata madhabahu zao, kwa sababu madhabahu zina mvuto wa kuwafanya waje. Na wakizifuata madhabahu zao watawasumbua, wakizifuata madhabahu zao wataendelea kuwaondolea amani. Na mimi nataka mkae nchi ya maziwa na asali, msisumbuliwe. Kwa hiyo bomoa madhabahu ili wasiwe na uhalali, wasiwe na sababu ya kuja kuwasumbua. Ukiona bado kuna masumbufu, lazima cha kwanza ujiulize, kuna madhabahu yoyote ya Baali, ya miungu bado inasimama katika maisha yangu?
Au ni nini?